Rais anaongea kitu godhogi.
Mambo ya William Ruto kama rais wa Jamhuri wa Kenya pamoja na siasa ya taifa la Kenya. Mkamba bado atalia na atalia another 50 years, kwa sababu Kalonzo anaenda na kuna mtu pia ameachwa kwa niaba ya Wakamba, kwa sababu mtu ametoka hapa anasema Konza City. Konza City ilianza kujengwa na marehemu Kibaki na Kalonzo Musyoka, na kwa sababu Kalonzo Musyoka hana haja na Wakamba, yako haja na kutajirika, ikakwama. Sasa unataka nani akwamishe?
Anajenga jela.
Unataka kuhamishe? Yaani ile the biggest project ambayo Kalonzo amejenga maeneo ya Ukambani ni jela peke yake. So nini una expect akakufanyia kama Mkamba? Saa hii William Ruto anataka afanyie Mkamba maendeleo. Kalonzo Musyoka amenunuliwa na kina Rigathi Gachagua, ati ana hope kuna siku moja Gachagua atamfanya kuwe president. Gachagua amfanye kuwe president. Gachagua ambaye ametolewa kwa serikali amfanye Kalonzo kuwe president. Then wewe pia unatuambia hapa ati Ruto atashindwa na Kalonzo Musyoka. Kwa wale ambao wanadhani ya kwamba wako na kura, my friend, tupataneni debe 2027. Central tupatane kwa debe. Tunataka kujua mwisi ya ngoma ni mwenye ngoma 2027. Kwa sababu saa hii kila wale bloggers wakubwa ambao wanatoka Mlima Kenya, oh, William Ruto amekata capitation, amepeleka Ikulu. William Ruto, watu wanakufa. Wanasahau ya kwamba wakati walikuwa wanafanyiwa maendeleo kwao, hakuna Mkenya alikuwa alalamika. Sisi sio wajinga, hakuna mjinga. Hata sisi tunalipa ushuru, na waliochangia kuangusha kampuni ya Mjaluo na Mjaluo, hawa watu wetu kutoka Mlima Kenya, viongozi wao. Serikali ya Mheshimiwa Daniel Toroitich arap Moi, Sony ilikuwa na siaga na Moi alikuwa na shamba ya miwa KN, Kilgoris constituency, Narok County. Mheshimiwa marehemu Daniel Toroitich arap Moi. Sony ilikuwa inafanya kazi. During Moi, Mumias Company ilikuwa inafanya kazi kwa sababu hakuwa na interest ya kuua mambo ya kulima ya Waluhya.
Mluya sikia.
Hakuwa na shida. Na the best company ambayo ilikuwa inalipa wakulima pesa ya miwa ya bei kali kwa tan moja shilingi 4,000, hiyo ni 202 huko Mumias Company. Hakuna kampuni ilikuwa inalipa miwa bei mzuri kama Mumias. Kibaki alipoingia wakafanya njama ya kufanya Mluya kuwe slave, Mluya kuwe maskini, Jaluo kuwe maskini. Then what do you expect? Tukati wapigie makofi. Ati Ruto kama peka maendeleo Luo Nyanza na Western, ati Ruto mbaya. Wacha tutasimama na Ruto kama ni mbaya, wajinga nyinyi.
Yeah. Ambie.
Ochia toro.
Hey.
Bana.
Misdogo bwana.
My friend.
Ah, wewe.
Sasa.
Godhogi Godhogi mot.
My friend. My friend, tulia bro.
Ibiro godhogi motimo yier no.
Tulia bro.
Iwang'o.
Hatuko hapa kubembeleza watu wanipee token. Mimi sitaki token ya mtu. My friend. Hatutaki token ya mtu. Ni tunasema reality. Ruto ameshinda wiki moja, Luo Nyanza na Western.
Hey.
Ni tajiri rais ambaye aende kule wiki moja. Nani?
Hakuna.
Ayiego.
Hawa wajinga wanatupima fisi wajinga.
Oh, imara tiwang'o.
Tuta defend serikali ya Ruto. Mpende msipende, my friend.
Hey.
Yowi.
Tutam. Kumi bra bra.
Ndugu zangu. Ndugu zangu.
Ah, peleka Uluya huko.
Ndugu zangu.
Ongea.
Ndugu zangu.
Aviete imemchukua.
Mmoja tafadhali. Ndugu zangu, kwa wale ambayo wanadhani ya kwamba William Ruto tutawasaidia kuwatoa kwa sababu wao wanadhani ya kwamba wao ndio watu muhimu kuliko jamii zingine. My friend, Rais William Ruto, hizo miradi zote umeanzisha, ukikamilisha Disemba, Ruto anarudi saa 12. Mkuwe na kura milioni 10, tutahakikisha arudi.
Yes.
Bana, hii Kenya ni yetu bana.
Tutaiba.
Tuache kubebewa akili. Ati sasa ndio watu wamekuja ati Kenya inaharibika kwa sababu William Ruto. Serikali ya babangu Uhuru Kenyatta, magari zilikuwa yanalala kwa barabara kwa petrol wakingoja petrol, ama wako kuwa hawako kuwa, si magari ilikuwa yanalala nje wakitegea fuel.
Gero magi serikali ya baba ujithagori kae.
Si watu walikuwa wanaenda kupanga laini kwenye supermarket kutafuta unga.
Eh.
Ilikuwa Mjaluo ama Mkikuyu ama ilikuwa Mkalenjin?
Kila mtu. Kila mtu.
Saa hii sasa ndio wanajua haturudi mbaya kwa sababu wako kwa serikali. Mtakuwa nje ya serikali another 50 years.
Eh.
Wacheni ufala na mama, my friend.
Yes.
Na mkicheza jinsi mnaona mnataka kucheza na Gachagua, hivyo muende tu vile mnaenda hivyo.
Hapo.
Tupatane huku kwa msituni.
Hivyo tu.
Hatuwezi kuwa wakati kabila zingine wanapata maendeleo, ati wao hawafai kupata maendeleo. Hii kambi ya Gachagua ndio kuna mama mmoja alisema ati kiti ya John Mbadi ni yao, yao ya mama yao. Kwani Teresa ni ya mama ya mtu?
Wachi.
Teresa ni mama ya mtu. Teresa ni mama ya mtu. Ati ni kiti yenu. Yenu ya nani? Kwani Kenya ni ya mama ya mtu? Anasema kiti ya mtu ni ya mtu fulani. The reason why kuna Gachagua anakasirika na Ruto ya kwamba waliandikana kwamba hakuna siku maskini atakuwa tajiri. Wao hiyo ni kitu walifanya. Kama wao wenyewe walisema kwamba uongozi haitatoka Kiambu ipite Ribachana. Na nani? Wao wenyewe Wakikuyu na Wakikuyu. Si ilienda Nyeri, ilienda Nyeri kwa sababu nani? Mheshimiwa Raila Odinga. Wakasema sasa hiyo imeisha. Nataka tena mkule kiapo. Tena kuna siku Mjaluo na Mluo atakuwa tutakuwa 2032. Mkiangalia. Hii mambo kutubibia akili. Ati maendeleo kipeleka Luo Nyanza ati wao hawana dhamani. My friend, kama uko na biashara ya basi, ambizo basi ibebe mama yenu na watoto yenu. Tunangoja SGR kuenda naye nyumbani.
Hey, hapo. Tutaiona
Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu wa Kenya. Capitation ambayo sasa wamekalia kwenye social media. William Ruto amekata capitation. Mimi mwanangu anasoma. Nalipa school fee, National School. Ruto serikali yake inalipia 22,444 shillings. Pesa serikali. Ama hiyo serikali ya mama yenu. Ama hiyo si ya Ruto? Kama ulikulipia bibi mimba na una pesa kusomesha watoto, shida yako na bibi yako, my friend. Usiniletee fala ndugu yetu.
Hiyo ni tabia ya Wakisii.
Hilo swali gani unaniuliza? Kama umeshindwa jukumu yako kulea mwanao, kusoma mwanao, don't blame Mheshimiwa President. Blame yourself.
Rudisha kwa tumbo.
My friend, ati Ruto amekata capitation. Wewe wapi? Mimi niko na mtoto, ni mimi ni mzazi nasomesha. Grade 10. Tulia, wewe ni mjinga bwana.
Haya baba.
Hizo ni swali ya ujinga.
Wow, wacha kusumbua.
Hizo ni swali ya ujinga, my friend.
Wewe. Hatuko kwa Uhuru Kenyatta.
Ruto ndiye amefanya nyonya ndevu.
Hauna mtoto.
Ongera.
Hauna mtoto.
Wewe, sisi hatuko huko.
My friend. My friend. Hapa hatuko hapa ati sisi ni Bantu. Hatuko hapa ati sisi ni Wajaluo. Tuko hapa kwa sababu sisi ni Wakenya. Capitation education. Mahali mwanangu nasema kwamba wanapokea 22,000 ya serikali. Kila mtoto yuko pale. Si mtoto wa Wajaluo na Wakalenjin, ni watoto wa kila Mkenya. Then kuna wajinga fulani, nasema wajinga, I'm sorry, wajinga fulani wachache tu kutoka Milima Kenya. Wao ndio wanajua Ruto ni mbaya. Nataka kuambia Gachagua, unaona hii siasa ya kabila mnafanya, hiyo ndio chakula yetu. Hiyo siasa ya ukabila. Hiyo ndio chakula yetu, siasa ambayo unafanya. Lazima tuambiwe ni nini tunapata. Kama Ruto anafanya maendeleo, sasa ukienda Ring Road, around the lake, barabara zinapanuliwa, napigwa lami. Chini ya nani? Mheshimiwa Daktari. Then wanatuambia nyinyi mmekuwa serikali for 34 years, ni nini tumepata? Nimetangulia kusema Sony ilikuwa na siaga during Mkalenjin kukuwa president. Sony Sugar na Mumias, Webuye Pan Paper, Nzoia Sugar, Muhoroni, Chemelil. Ilikuwa na siaga during Mkale alikuwa president, Daniel Toroitich arap Moi. Sasa imerudishwa during pia nani Mkalenjin. Then wanataka kutuambia. Nini wanataka kutuambia? Unafikiri sisi ni wafala? Asijazaliwa jana. Usiniambie si ujinga hii tutakubali. Then nyinyi muuze maziwa na makahawa na akademia, sisi tukajua mawe. Ha? Sisi tukajua mawe. Bwana, mimi nataka kuambia Muluya Mjaluo ambao anadanganywa ati unaimba kiongozi wako ambaye anakuambia one term, waambie pia resign. Mheshimiwa Samia na kumalizia. Viongozi wetu waache kudanganya. Viongozi wetu Western wa Nyanza. Mimi nataka kuambia Mjaluo na Muluya 2027 safirisha gavana nyumbani, safirisha mbunge nyumbani, safirisha MCA nyumbani, safirisha senator nyumbani. Chagua mtu ambaye anaweza kukutetea. Wakikaa na Ruto kwa meza, anaambia Excellency President, tunataka ABCD. Usi mtu anasema oh, sisi ni one term. Tutoe Ruto, ati agenda yetu ni kutoa Ruto. Then mkishatoa Ruto, wewe ni ng'ombe sana bwana. Wewe ni ng'ombe sana.
Hawataweka Kenya.
Wacha nimalizie Mheshimiwa Spika. Wacha nimalizie. Therefore, mimi sijasema Wakikuyu wote, nimesema wale wachache ambao wa agenda yao, na we know them. Tunajua wenye walipa, tunajua.
Tunajua wenye walipa. Tafadhali tunataka kuambia wale ambao wanadhani sisi wajinga, hakuna mjinga rondi, hakuna.